Guys, welcome to our kitchen. It's your girl Mpym, and today I'm back with another amazing, super delicious recipe just for you. Today guys, I'm going to cook for you or prepare for you chips masala. Chips ama wengine wanaziita chips vuruga. Karibieni tuanze. And guys, kindly, if you're new here, don't forget to click the subscribe button, like this video, comment and share with your friends. Let's do this.
So guys, as you can see here, we have our potatoes. These are 3 huge potatoes, peeled and chopped. Here I have 1 sliced onion, a teaspoon of cumin seeds, bizari nyembamba, some coriander here, and garlic and ginger paste, 1 teaspoon, some meat, beef here. You can see I've boiled it kiasi, 1 teaspoon of tomato paste and 1 tomato blended or grated, a piece of lemon. So guys, I want to tell you that this recipe, some of the spices or ingredients are optional. Like I have honey here, asali, I'll use just a tablespoon, but it's very much optional. I have some cooking oil here for frying the fries and the chips masala. Salt to taste. I have paprika, I'll use a teaspoon. Garam masala, teaspoon. Curry powder, teaspoon. A piece of lemon. This is just optional as well, huh? So guys, we can, oh, before I forget, I have, this is tomato paste. You can use ketchup if you want. Tomato paste mixed with chili sauce, or you can use hot and sweet, ketchup, whatever you guys got back at home. So let's do this, guys. So we'll start by putting some cooking oil, some vegetable oil, into our deep frying pan. And let it heat up. Let it heat up. Tuache ipate moto.
Mafuta yetu imepata moto.
Tujaribu. Yes, it's ready. So tutaweka fries zetu, then tuziache ziive for like 5 minutes to 8, Guys, kama mnavyoona chips zetu ziko crunchy, crispy ama zimekauka vizuri, na hilo ndo lengo letu, kwa tunataka zikauke hivyo.
5 to 8 minutes.
So tutazitoa kwa moto na tuzidrain mafuta hapo. Oops. Kaanga nyama yetu pia tutaifry tu kidogo. Hii process si lazima, hata by the way beef ni optional. Ni vile tu mimi sipendi kula chipo bila kakitu. You can use chicken pia. Nataka tu niikaushe kidogo. After 1 minute our beef has reddened ama brown. Imekuwa brown, so tutaitoa. So after kufry chips zetu na nyama kama mnavyoziona hapo kando, tutaweka pan kwa moto na to add around 2 to 3 tablespoon of cooking oil.
Tuanze kukaranga sauce. Pani yetu iko kwa moto, mafuta imepata. Tutaongeza vitunguu, tutaacha viive kidogo. Vitunguu yetu unaona inaelekea kuiva, hatutangoja ikue brown. Tutaongeza garlic na ginger paste kwa mpigo. Kama mnavyojua haichukui time nyingi, kitunguu saumu na tangawizi hazichukui time nyingi. Kwa hivyo at this point tuta add zile spices zetu zote kwa mpigo.
Hizo spices zetu tumeweka, tomato.
Kwa mpigo. Alafu sasa tutaweka tomato pamoja na tomato paste. The aroma, you guys. So at this point tunaweza ongeza maji kidogo, like 1 to 2 tablespoon. Kama mnavyoona tomato yetu imeiva vizuri. It's time to add the tomato sauce and tomato ama ketchup. Hapa niliwaambia kama ile mko nayo ndio mnaweza tumia. Kama ni ketchup, hot and sweet tomato sauce, chili sauce. Alafu ukoroge vizuri. Ukishaweka tomato sauce, hakikisha moto wako uko medium ama on the low. Look at that, guys. Captain, you're making some noise. Alafu unaiacha itokote kidogo. Utaweka sasa nyama yako yenye ulikuwa umeifry, unaichanganya vizuri, unaachilia tena mkono itokote dakika tena moja ama 30 seconds. After 30 seconds utaongeza sasa asali yako. This is optional, si lazima uongeze asali by the way. Mimi hupenda yangu lakini ikiwa na asali. Hebu ukijaribu utaniambia. Honey, yeah, 1 teaspoon. Remember moto uko on the low. Naona a minute utaongeza fries zako.
After hapo.
Unaona kweli? Alafu sasa utachanganya vizuri vizuri.
Chips zako zisivurugike. By the way, chumvi usisahau kuweka. Mimi ni hapa kila kitu nili nini na chumvi. Fries, mnakumbuka niliwaambia nilizisoak na chumvi. But utaonja kama bado haisikiki unaongeza. Fries na chumvi, vitunguu saumu na ginger tulibonda na chumvi. Look at that, you guys. You guys, our chips masala ama chips vuruga. By the way, the name chips vuruga ni venye inakuja na hiyo nyama. Kama haina nyama, I think inaweza itwa tu chips masala. Na nyama unaweza tumia yoyote ile ya kuku. Kama yangu ni beef, unaweza tumia ya mbuzi ama ya fish.
Point tuta add dania yetu na tuzime jiko. Na ile kipande yetu ya limau unakamua hapo ukipenda, lakini
Unakamulia juu.
guys, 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 tell you what, our chips masala, our chips vuruga is ready. Take a look.
Before tuende guys, wacha tuonje our chips masala.
Hey. You guys, usipojaribu hii.
Wow, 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 wow. Hii ni utamu mnakosa guys. Alafu mimi nashukishia na kajuice. Wow.